Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetoa adhabu kwa kampuni za simu za mkononi Tanzania kulipa shilingi milioni 25 kwa mamlaka hiyo kama adhabu ya kushindwa kusimamia usalama wa watumiaji wa huduma za mawasiliano. Adhabu hiyo imetokana na kampuni hizo za simu zikiwemo Airtel, Tigo, Zantel, Smart na Halotel kushindwa kutekeleza agizo la TCRA lililotaka kudhibiti wimbi la wezi wanaotumia mitambo hiyo kuwaibia wateja. Taarifa kamili na Josephine Mwaiswaga.
Ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Ali Simba akiainisha hatua zilizochukuliwa dhidi ya makampuni tajwa ya simu za mkononi yanayodaiwa kukiuka sheria za mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2011. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Dr. Simba amesema kabla TCRA kutoa adhabu hiyo ilikutana na watoa huduma za simu za mkononi na kutoa onyo, lakini hawakulifanyia kazi.
Na hukumu yetu kwamba tumeamua kwanza, tumewapa onyo kali makampuni matano ambayo ni Tigo, Zantel, Airtel, Benson Online ambao wanaitwa Smart pamoja na Viettel, tukiwataka kuhakikisha kwamba tatizo hilo halitokei. Lakini vile tumewapa adhabu ya kila kampuni kulipa faini ya shilingi milioni 25 kuonyesha tu ukubwa wa uzito wa swala hili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Dr. Simba amesema kabla TCRA kutoa adhabu hiyo ilikutana na watoa huduma za simu za mkononi na kutoa onyo, lakini hawakulifanyia kazi. Aidha, mbali na makampuni hayo kutakiwa kuilipa TCRA shilingi milioni 25 kama fidia, pia yamelazimika kuweka mazingira salama katika mitandao na kuzuia utumiaji wa ujumbe wa kilaghai, na wasipofanya hivyo mamlaka hiyo itawachukulia hatua kali za kisheria. Wakati huo huo, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura amezitaka makampuni ya simu pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari nchini kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na uadilifu.
Ni kwamba watii sheria bila shuruti, wafuate maadili, na sidhani kama TCRA au wizara itagombana na mtu yeyote kama atakuwa anatimiza wajibu wake vizuri kwa kufuata sheria na kwa kuzingatia kanuni ambazo zipo.
Wambura amebainisha hayo katika ziara yake aliyoifanya ya kutembelea Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa lengo la kukagua na kujifunza maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuangalia changamoto zinazoikabili mamlaka hiyo. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.